بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه خير الأنبياء والمرسلين. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ودام النفع به وبكم آمين. وأما مكروهاتها, ama makruhu za sala, zintu izije ni ikraha wekfanya ndani ya sala ni izi za shekhe na kherizo. Yakandra fajalu yadaihi, nikiyaweka mikonoye fi kummehi. Kumi ni hii, nakona hii viloni kumi hii inaitwa nini kwa Kiarabu? Kumi. Sasa hii ikawa ni nrefu, mikono yako wakati unapiga takbiratul ihram yako katika hii, hiyo ni makruhu. Je, nionyeshe sasa mkono wangu uko wapi? Mkono wangu uko wapi hapa? Iko ndani ya kumi. Kwa Kiarabu hii inaitwa nini? Kumi. Kwa hivyo mikono yangu iko ndani ya kumi. Maada mkono yangu uko ndani ya kumi hivi, nikipiga Allahu Akbar inakuwa ni nini? Ni makruh. Haitakani, inatakana hii ije hapa ndio nisifunge sala. Allahu Akbar. Mshafahamu eh? Inda taharrumihi, wakati wa kupiga takbiratul ihrami, wa rukuihi, na wakati wa kurukuu ikawa mikono yako iko ndani ya kumi, wa sujudihi, na wakati wa kusujudu ikawa mkono wako iko ndani ya nini? Kumi. Hizi ni makruhu ngapi? Tatu. Wakati unapiga takbiratul ihram ni makruhu mikono yako kuwa katika kumi. Wakati una rukuu ni makruhu mkono wako kuwa ndani ya kumi, na wakati una sujudu ni makruhu mkono wako kuwa ndani ya kumi. Sawa eh? Waltifatun biwajhihi, na kuzungusha uso wake. Wewe wasali mara fanya hivi, fanya hivi, hiyo ni nini? Ni makruhu. Lakini ukazunguka kabisa hivi, sala yako itavundika, kwa sababu utakuwa hukulekea tena kibla. Kuzungusha hivi kichwa chako ni makruhu. Taka nusali tu hivi basi, usizungusha zungusha, ni ikhtilasu, ni shetani ya kunyakua. Sawa eh? Wajaharun, na kudhihirisha, bimahali sirrin, ile mahali inafaa usome kwa siri. Simshasoma zile mahali zinafaa usome kwa siri. Kama unasali ya dhuhuri inafaa usome kwa siri, unasali alasiri inafaa usome kwa siri. Sasa wewe katika hizi mbili ukawa unadhihirisha, watoa sauti, hiyo ni makruh. Wa aksuhu, na kinyume chake, ile mahali ya kusoma kwa jahri wewe wasoma kwa siri. Isha, maghrib, alfajiri inafaa wewe usome kwa nini? Kwa jahr, utoe sauti yako. Ukibadilisha ukisoma kwa siri itakuwa umefanya makruh. Sawa sawa eh? Wakhtisarun, kuweka mkono pwezani, wasali na umshika hivi ni makruhu pia, si mzuri. Wa isra'un, na kusali kwa haraka haraka ni makruhu nao. Sali polepole kwa raha zako umalize, usiwe umekuwa kama kuku wa dona dona tu umaliza. Wa nadharun ila samaa, na kuangalia juu. Wasali na uangalia juu ni makruhu, si mzuri. Wa taghmidu basarin, na kufunga id, kufunga macho. Wasali afunga macho hivi ni makruhu, yatakana ufungue macho yako. Illa in khafa dararan, hapo kuna illa, illa in khafa dararan, isipokuwa akiogopa madhara. Kwa mfano muna vitu wadudu wadudu wapita, sasa yeye amekwenda kusujudu, akiwatawazi mara mdudu anaweza kuingia hapo, itakuwa si makruhu yeye kufunga. Sawa. Wa taghmidu basarin, na ni makruhu katika sala kufunga mato, illa in khafa dararan, isipokuwa akiogopa darar. Akiogopa darar basi itakuwa si makruhu. Wa basqun, na kutema mate. Wasali watema mate amaman, mbele, wa yaminan, na kulia ni makruhu.
Kushoto huko msikitini unaweza ukatema mate, lakini unasema tu utavundika sala, kwa sababu utakuwa umetemka harfu ngapi? Mbili na zaidi. Telezesha tu iende sawa. Ikiwa uko msikitini, namna yoyote ni haramu kutema mate, amaman, yaminan, shimalan, zote ni si mzuri. Lakini waweza ukatukua, kama wewe uko na kishale, ukakitema mate ndani yake ukafanya fanya hivi basi. Lakini sasa utatema kwa upande wa kushoto. Wakashfu rasi, na kusali kitwa kiwazi ni makruhu pia kusali kitwa kiwazi. Hata kana ukisali uvae kofia ama uvae kilemba, sawa. Si haramu, ni makruhu, yani si mzuri, lakini sala yako itasihi. Wa salatu, na kusali bimudafaati hadathin, na huku washindana kuzuia kukojoa ama kwenda choo haja kubwa. Ikiwa wewe una haja, kwanza nenda zako katika haja, kisha njoo usali na huku moyo wako uko na raha. Si wasali na huku washindana na choo, mara utakwenda kunya, lakini umejizuilia wewe wasali tu. Usifanye hivyo. Kama una choo, kwanza nenda umalize haja yako, kisha ndo uje usali. Wa salatu, na kusali bimudafaati hadathin, pamoja na kushindana na hadath. Hadath ni hiyo kuzuia mkojo, kuzuia kunya, kuzuia kushuta, hizo zote ni hadath. Kwa hivyo wasali na huku washindana kuzuilia hizi inakuwa ni makruh. Sawa. Wa bimaqbaratin, na kwenda kusali kati ya makaburi pia nao ni makruh. Bas paka hapo. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.